Nikiangalia hapa kwa gazeti la Standard, when police marched side by side with the rungu wielded goons on Nairobi street, who are coming from governors, that is Johnson Sakaja City Hall office. Some were wearing county t-shirts. The line between law enforcers and law breakers are blurred to nothing. So the so-called crackdown on protest, that is a protest, into a coordinated, that is a rampage. So ukiangalia hapa kulingana na vile wanasema, kuna wale ambao walikuwa wanaonekana bado wakimention the name of the governor, na tuliona sometimes wakifika pale kwa the city hall kuna vile ambao walikuwa wana respond. Pia naona hapa pia gazeti nimeweza kusema kuna wengine walionekana wakitoka pale. So na pia kulikuwa na wale business community pia nao walikuwa wamejipanga ili kuweza kuprotect nao mali yao, sababu kuna watu wako na bad intention, because demonstration iko pale in the constitution. Watu wanaweza enda pale kwa sababu ya kuweza kuforward kile ambacho wana feel pengine wamefinyiliwa pale ama kuweza ku air out their voice, but pia tusisahau ya kwamba kuna wengine bado wako na bad intention.
Yeah, that is true.
Yes.
And to echo what tumesema Mr. Kimotho, hiyo ya goons for hire, page 2, they're saying that terms of the deal, boda boda riders who accepted the deal received a full tank fuel of 2,000 in cash for the goods.
Yeah.
So they're given something, 2,000.
It's a good deal. Umepata fuel.
It's a good deal for a boda boda rider.
Yeah, umepata fuel.
Hiyo itamsukuma siku ngapi, Mr.
Hiyo itamsukuma wiki 2000.
Kimotho? Wiki nzima.
Hiyo ni wiki. Hiyo imemsaidia.
Because they say at a glance how the attack was executed. Some of the individuals who are hired to disrupt Tuesday's protest have revealed details of the plan. But they say that they were called on Tuesday and told that there was a job for them. So this is a job.
Yeah.
Okay, there's a job for them. On Tuesday, they assembled at the petrol station in Valley Road, where boda boda riders received a full tank of petrol, 2,000. Others received 1,000. Then they rode into the Nairobi Central Business District, where they attacked protesters, while as other people were doing their businesses. So it means that si protesters peke yake walikuwa affected, even the business people.
Yes. Sababu kwanza ndio wako more affected. Sababu unajua lazima wafunge biashara zao. Na pia ukiangalia hata pia kwa gazeti utaona pia kuna wengine bado walikuwa wako na sentiment ya kwamba kuna losses ambazo waliweza kupitia pale. Yes.
But I'm wondering, why aren't they revealing mtu mwenye anawalipa, Mr. Kimotho? Because it seems it's someone mwenye akona pesa, that person is in power probably.
Unajua sasa kila stage, kila mtu kuna vile responsibility ambayo ako nayo. Just like what we said, kulingana na ile statement ya governor, vile ambavyo alivyosema, lazima angepea surety wale wanabiashara ambao wanalipa revenue to the county ya kwamba biashara zao zitakuwa protected. So tuliona sasa pia nao wanabiashara pia nao wakichukua their own initiative ya kuweza kushikana ili also to assist the police, that is to protect their business against the goons wale ambao walikuwa wanapanga kuja kuvandalize their in business operations.
And page 4, the